Wewe nafanya nini? Wewe unafuata yeye au wewe unafuata mtu mwingine anaita Ibilisi? At this time of excitement, I am prepared to forgive my friends here, because I can say, like Jesus on the cross, "Father, forgive them, for they do not know what they're doing." But I say to the leaders, you tell the truth, and you keep the truth always in front of you. Never lie. It will come back to you. And the important thing to remember is that you are one. You are one people, and sisi tunapenda Kenya kuendelea. Kuendelea na maneno na matendo mazuri. Na unajua wewe unakuja nini hapa Trans Nzoia, na sisi tuna baraka nyingi katika Trans Nzoia. Sisi tuna chakula ya kutosha, si kama watu katika kaunti ingine katika Kenya. Na ni lazima kumshukuru Mungu kwa sababu yeye anatusaidia sisi na chakula, na tena alitoa mvua, na nilisikia kutoka Machakos wamekuwa na mvua mwezi ya 12 ya mwaka iliyopita, na sasa sisi tuna mvua hapa, kwa sababu kila wakati watu na tutana na marafiki wanasema kuna mvua, na sisi tuna mvua. So sisi napenda nini? Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mchunga mema, na yeye anasaidia sisi na baraka ya mvua, baraka ya maji, baraka ya ng'ombe mzuri, baraka ya mimea kama mahindi na kabeji na vitu vingine katika soko. Kuna wengi katika kaunti ingine watu ona sisi tuna bahati, lakini sisi tunaweza kuharibu kila kitu bila kumheshimu Mungu. Na mimi najazwa na furaha kuona nini naangalia tufanya mkutano wiki huu mpaka tarehe 9 mwezi ya Agosti. Naanza na kila moja wenu naweza kuanza na sala na kumaliza siku na sala. Sala mfupi, lakini kutoka moyo, kwa sababu unajua kila kitu ni chini ya amri ya kupenda. Kupenda Mungu na kupenda jirani. Na jirani ni nani? Kila mtu. Ndio, kuna wengine ni wakubwa na kuna wengine ni wadogo, lakini sisi zote ni katika jamaa moja. So I appeal to this group of politicians, because there is another group, That you give an example, an example of truth, of preaching and teaching that you love one another and that you want to Kenya to progress. Mistakes have been made by everybody. There isn't anybody who can say that he hasn't made a mistake or don't, but you can get over your mistakes by praying to God. So I welcome you. I thank you for coming. And I ask you to remember that life is very short. Nilisema mimi niko hapa kwa mwaka 50. Ndio. Lakini tena mimi napenda nini kukumbuka watu wanapata shida katikati wa Urusi na Ukraine, kwa sababu unajua bei ya kila kitu inakwenda juu, shauri ya vita kutoka hawa. Na ni kazi ya mtu mmoja, yeye hawezi kubali, yeye ni naenda kanisa ndio, lakini yeye nifanye kitu ingine. So mimi napenda nini wazi viongozi tena kusema ukweli, kufanya ukweli na kukumbuka juu yenu kuna Mungu. And sisi hatujui saa au siku yeye atamwita sisi. Maisha ni mfupi. And mimi napenda nini kukumbuka kufanya kazi mzuri, kuendelea kama kawaida, kuwaonyesha wengine upendo. Na usisahau watu hawawezi, watu wa maskini, watu nakaa bila kitu. Kuna watoto naingia shule na boksi tupu bila karo, na tena kuna watu wengine na kaa na njaa kwa siku 2 au 3 au wiki moja. Na mimi napenda nini kuwasaidia watu hawawezi. Unajua Yesu Kristo wanasema nami mimi nafanya nini hapa? Na mimi nakuja kuhubiri kitu tatu. Kusema nani maneno ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na yeye alimwaga damu yake kwa ajili yako, si kwa ajili ya wengine, kwa ajili yako. Na siku ya tatu yeye anatoka kaburini. Na kwa sababu yeye anatoka kaburini, sisi tutatoka. Na sisi tunapenda kwenda mbingu. So nitasema kwa nini note wangapi wanapenda kwenda mbingu? Weka mkono juu juu. Mzuri. Hawapendi kwenda chini, mimi nafikiri. So sasa mimi naleta baraka kutoka kanisa letu la Katoliki kwa Kwa nini? But mimi napenda nini? Kuwa na amani. Usijibu mtu nasema kitu kibaya kwa ajili yako. Kuwa na amani. Wacha maneno matupu na waonesha nini, na unaonesha watu njia ya kuishi mzuri, kuishi pamoja mzuri, na tena kuwamwambia watu wanafanya shida kumaliza maneno haya. So mimi napenda nini? Kupata baraka kutoka Mungu kama mimi naweza, na tena baraka ya nini note kila siku, kila saa, na mpaka nini napata kitu nini napenda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Creed.
Shall use the Apostolic Creed.
Huh?
Shall use the Apostolic Creed. The Apostolic Creed.
Yes, okay, you can say that.
Tuweze kutafakari juu ya wosia wa Baba Askofu katika homilia yake, alafu tujiandae kwa ajili ya kukiri imani yetu, na yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya sala ya waumini aweze kujiongea hapa mbele. Naomba tusimame wote kwa ajili ya kukiri imani yetu tukitumia kanuni ya imani ya mitume. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.